Hujambo tena na karibu katika taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mashirima Kapombe.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN leo. Mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh, na kwa moyo mkunjufu karibu jiunge nasi. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele hii leo.
Kutoka hapa jijini Nairobi, mimi ni Mohamed Mahmud na nimekuandalia taarifa kuhusu familia ya marehemu Mutula Kilonzo kuhairisha shughuli ya upasuaji wa mwili wake hadi hapo kesho, huku siku ya mazishi ikitarajiwa kuwa tarehe 9 mwezi Mei.
Ni katika kitongoji hiki cha Bulashek ambako maafisa wa kuendeleza operesheni walizuru hii leo. Je, hisia za wenyeji ni zipi? Jina langu ni Hamza Yusuf, nitakuarifu mengi kuhusu operesheni inaendelea mjini Garissa.
Hii leo tumeandalia taarifa kuhusu timu ya taifa Harambee Stars, kwani timu hiyo imebadili mfumo wa mazoezi na itakuwa ikifanya mazoezi siku 3 kwa wiki ili kuwapa wachezaji fursa ya kurejelea vilabu vyao, pamoja na taarifa za riadha na nyinginezo za kimataifa.
Jaji Mkuu Willy Mutunga ametangaza kutoridhika na jinsi Wakenya wanaikosea heshima idara ya mahakama na hasa mahakama ya juu. Mutunga anasema matusi hayo yamefikia kile kinachojulikana nchini Tanzania kuwa matusi ya nguoni. Mutunga ametoa mfano wa mwishoni mwa juma kwa kusema kwamba kuna Wakenya ambao kupitia mtandao wa Twitter walimwombea kifo. Jaji mkuu anasema matusi na mashambulizi wanayoelekezewa yanawaathiri pakubwa na hata kuathiri familia zao. Mutunga pia amejitenga na madai yaliyopo kwamba alihongwa ili kupendelea upande fulani wa siasa na kusema yoyote yule ambaye angedhubutu kumhonga angekuwa wa kwanza kumtia nguvuni. Amesema ya kuwa hawezi kuwachukulia Wakenya hatua za sheria kwa kuidharau mahakama, ila tu anatoa ombi kwamba mahakama hiyo iheshimiwe. Mutunga amemalizia kwa kusema kwamba iwapo yoyote hajaridhika na utendakazi wao, yuko radhi kuwasilisha ombi la kubanduliwa kwao mbele ya tume inayosimamia shughuli za mahakama. Amesema kuwa yeye na mahakama nzima wanataka haki kutoka kwa Wakenya. Kwingineko, shughuli ya upasuaji wa kuufanyia uchunguzi mwili wa marehemu seneta wa Makueni Mutula Kilonzo umeahirishwa na familia yake hadi hapo kesho, wakimsubiri mpasuaji wa kibinafsi kutoka nchini Uingereza ambaye atahusishwa kwenye shughuli hiyo. Shughuli hiyo ilikuwa imepangwa kufanywa na mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor ambaye pia alihusika kwenye upasuaji wa mwili wa aliyekuwa waziri wa usalama marehemu George Saitoti. Kamati simamizi pia imetangaza kuwa Mutula atazikwa tarehe 9 ya mwezi ujao. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ameandaa taarifa hiyo.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, wanahabari walisubiri mchana kutwa kwa upasuaji wa mwili wa marehemu Mutula Kilonzo, shughuli iliyotarajiwa kuanza saa 8 mchana. Maafisa wa upelelezi waliwasili na vifurushi mbalimbali, dhihirisho kwamba shughuli hiyo ingeanza muda wowote. Ni shughuli iliyotarajiwa kutekelezwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor. Na pale familia yake marehemu ilipofika, kukawa na majadiliano kabla shughuli hiyo kuanza. Walikagua gari la kuubeba mwili wa marehemu na kisha kuingia ndani kuutazama mwili wake. Na walipotoka kukawa na taarifa tofauti kwamba uchunguzi huo umehairishwa, huku mpasuaji wa kibinafsi wa familia ya Mutula Kilonzo anayetarajiwa kuwasili kutoka ughaibuni atakapohusishwa kwenye shughuli hiyo. Hii imezua shauku iwapo familia ya Mutula hawakuwa na imani na mwanapatholojia mkuu wa serikali.
It has been postponed to tomorrow. And a good reason is that there are no difficulties whatsoever. But this is to go with the wishes of those who are concerned and also the family members.
Hii ikiwa mara ya pili kwake kugonga vichwa vya habari, Johansen Oduor amehudumu kama mwanapatholojia mkuu wa serikali na kuchunguza kifo chake George Saitoti uliomwanika pabaya.
Kenyans, wherever they are, who has been admiring his services. So we wanted to create enough time for them to feel that time has been given for them to prepare.
Huku uchunguzi ukiendelea kubaini kifo cha aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo, familia yake inasubiri madaktari wa kufanyia upasuaji mwili huo kutoka nchini Uingereza. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, Nairobi.
Naam, hapo awali mtazamaji, tuliangazia taarifa inayofungamana na watu kuamini kwamba kiongozi wao wa kidini anaweza kuwaponya na hivyo basi kususia kwenda kwa matibabu hospitalini, ambapo wenyeji wa eneo la Mikinduri kaunti ya Meru wamesusia kwenda hospitali pindi wanapokuwa wagonjwa na badala yake kuhudhuria kanisa moja lijulikanalo kama Power of God wanalosema lina uwezo wa kuwaponya.
Kwa mujibu wa waumini wa kanisa hilo, wanasema kuwa mchungaji wao ana uwezo wa kutibu maradhi mbalimbali kupitia njia ya maombi, na ndiposa wakakariri hawaoni haja yao kwenda kutafuta matibabu mahala pengine.
Ni maombi katika kanisa la Power of God eneo la Mikinduri, kaunti ya Meru. Hii imekuwa njia mbadala kwa wakazi hawa wa kaunti ya Meru ambao hawafiki katika hospitali wakiugua, bali hukimbilia kanisa hili kupokea ibada maalum. Kulingana na wafuasi hao, wanadai kuwa mchungaji Justus Gikundi ana uwezo wa kuponya magonjwa kama vile kifafa na hata ukimwi.
Hapa kuna watoto waliletwa wakiwa na ugonjwa wa kuanguka, na tangu waombewe mpaka waleo hawajaanguka tena.
Baadhi yao walitoa sababu za wao kupata maombi hayo.
Mimi naona akifonyesha watu wa kibaba, watu wa ugonjwa wa miguu, hiyo naona anapeleka mzuri. Kwa hiyo hiyo pasta tunaomba Mungu akae hapa, maanake anamponya watu wengi.
Siku moja nikakutana na pasta mmoja akanielezea kuna pasta hapa, nikakuja nikaombewa, alafu akaniambia atanipatia kama kliniki ya maombi, itakuwa nikikuja Jumanne, Alhamisi na Sunday. Nimekuja at least wiki 2 hivi na sasa naona mambo yanaendelea kubadilika.
Na je, mchungaji wa kanisa ana kauli gani kuhusiana na suala hili?
Yesu hakuna ugonjwa hawezi akaondoa ndani ya mtu, na hakuna maradhi ambayo imemshinda Yesu. Lakini watu kwa ajili ya kudanganyika na wahubiri wa uongo, wanadanganyika na mambo ya magic, ndio wanakimbia kule na kule, wakienda hawapati, hawaondolewi shinda, mbali wanapata shinda. Lakini kwa Yesu Kristo na kwa hii kanisa letu, mtu akiingia hapa hata akiwa na ugonjwa gani, anaondoka bila ugonjwa na anaanza kushangilia maisha.
Kinachotuacha na maswali ambayo hajapata majibu ni jinsi gani imani inaweza kuwa na mvuto mkubwa na hata kuwafumba macho waumini hawa. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Tuelekee katika kaunti ya Kakamega. Kulikuwa na kizaazaa katika mahakama kuu ya Kakamega pale polisi walipomkamata alikuwa mbunge wa Shinyalu Justus Kizito kwa kukosa kuhudhuria vikao vya kesi dhidi yake iliyowasilishwa na wafanyikazi wake wanaodai malipo yao. Kizito alikuwa anahudhuria kesi nyingine katika mahakama hiyo na polisi walimngoja nje ya mahakama na kumkamata mara tu alipotoka nje ya mahakama hiyo. Wafanyikazi wake kutoka chuo cha walimu cha Aquinas walimshtaki mwezi wa Novemba mwaka jana kwa madai kwamba hawajalipwa mishahara wao wa miezi 8.
Alishikwa mashati na kusukumwa hapa na pale na maafisa wa polisi ambao hawakuwa wamevaa sare rasmi, na kosa lake ikiwa ni madai ya kupuuza kesi iliyowasilishwa mahakamani na wafanyikazi wake. Ni sura ambayo najua unaifahamu vyema, sura ya aliyekuwa mbunge wa Shinyalu Justus Kizito. Alinaswa kwenye mtego huu punde baada ya kuondoka kutoka majengo ya mahakama kuu ya Kakamega ambako alikuwa amewasilisha kesi dhidi ya mbunge wa sasa wa eneo bunge la Shinyalu Lisamula Anami kuambatana na kuteketezwa moto kwa gari lake. Na hapo akajipata mikononi mwa maafisa waliokuwa wakimsubiri nje ya mahakama hiyo. Wafanyakazi wake kutoka chuo cha walimu cha Aquinas, kaunti ya Vihiga, waliwasilisha kesi mahakamani Novemba mwaka uliopita kwa madai kwamba Kizito alikosa kuwalipa mishahara yao kwa takriban miezi 8. Maafisa waliomtia nguvuni walikuwa na kibarua kigumu kumsukuma katika gari lao.
Huku Kizito akidai aliyopitia mikononi mwa maafisa hawa yalikuwa na msukumo wa siasa. Alipata utetezi kutoka kwa wapita njia walioshutumu maafisa hao wakidai walikuwa wakitumia nguvu kupita kiasi na hivyo kukiuka haki za mwanasiasa huyo. Mwanasiasa huyu ameachiliwa huru. Zubeda Kome, KTN leo.
Tukirejea jijini Nairobi, tume ya kuwaajiri watumishi wa umma imevizuia vyombo vya habari dhidi ya kupeperusha mahojiano ya moja kwa moja ya makatibu wa wizara mbalimbali. Mahojiano hayo ya jumla ya wagombeaji 155 walioorodheshwa kuwania nyadhifa hizo yalianza rasmi mapema hii leo, wakisema kuwa iwapo mahojiano hayo yataonyeshwa moja kwa moja yatatoa kipaumbele kwa wale ambao hawajahojiwa. Uamuzi huu umejiri siku tatu baada ya tume hiyo kusema kuwa itaandaa vikao vyake kwa njia ya uwazi.
You hear the question that somebody was asked yesterday. Definitely you go and kind of prepare, and you have kind of a competitive advantage. That is not also giving equity and fairness to the candidates. So we strongly believe, although we thought we can have public, what we are realizing that that will not be the best way of interviewing these candidates. If you hear what is going on now, and then you are coming tomorrow, even 10th day, most likely you will be advantaged and somebody else will be disadvantaged. What we are looking for today is merit and a record of a track record of performance and integrity. The interviews are going to close by 10th May. By the time we close on 10th May, we'll be having a list of 66 shortlisted candidates who we can now recommend to His Excellency the President to nominate the people and forward them to the Parliament for further vetting.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Garissa ambapo operesheni ya kuwasaka washukiwa wanaodaiwa kuhusika katika visa vya uhalifu imeingia wiki yake ya pili katika kaunti hiyo. Kufikia sasa washukiwa kadhaa wamekamatwa, wengi kati yao wakiwa ni raia wa taifa la Somalia na ambao hawana vibali rasmi vya kuwa humu nchini.
Hata hivyo, familia moja inalilia haki ikisema kuwa jamaa wao alikamatwa na maafisa wa polisi na kisha kupatikana ameuawa katika hali ya kutatanisha. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf ana taarifa hiyo kutoka kaunti ya Garissa.
Ni wiki ya pili ambapo operesheni inaendelea hapa Garissa, na hii leo maafisa hao kutoka kitengo cha GSU walikuwa wageni wa kitongoji cha Bula Sheikh na Bula Punda. Walifika hapa mwendo wa saa 11:30 tayari kuanza msako nyumba hadi nyumba. Kila aliyepita barabara ya kutoka vitongoji hivi viwili, taswira ilikuwa ni hii. Baadhi walipoona kikosi kizima kikiwasili kwa fujo, pikipiki ndiyo njia ya kipekee kujinusuru ili wasipatikane. Na waliobeba stakabadhi isiyoridhisha walisomewa hadharani.
Let me show you, for example, a national ID. Unaona this outer one has got that indication of Kenya. There is some Kenya in it. This one of yours you've laminated, and therefore to know whether it's an original ID or not is very hard. Do you understand that? So for your own safety, for the own good of this country and to be a good citizen of Kenya, hakikisha uko na the original ID. Sawa?
Ni operesheni ambayo itaendelea kwa muda hadi wahalifu waliotia wengi baridi wapatikane. Hata hivyo, mauaji na vituko vya Garissa vilijulikana kutekelezwa na wahalifu, lakini familia hii ya Mama Katra yanaomboleza kifo cha mmewe Ibrahim Mohamed aliyekuwa akifanya biashara ya hawala iliyojulikana kama Barwako. Mkewe ananisimulia jinsi kikosi tofauti na GSU kilivyomlazimisha kumtoa mumewe kutoka nyumba, huku akisema kwamba pia yeye alilazwa chini bila ya maafisa hao kujali kwamba alikuwa na dakika ya mwisho ya Katra kujifungua malaika huyu.
Waliingia kwa nyumba kisha walimtoa na nguvu. Tulishtuka sisi wote na hatukujua kilichoendelea. Na walienda naye, na huo ulikuwa mara ya mwisho kumwona mume wangu.
Siku tatu baadaye maiti ya Ibrahim ilipatikana mjini Thika akiwa na majeraha.
Picha hizi zinaonyesha unyama aliyotendewa na maafisa hao. Kitendo hicho kilaaniwa na viongozi wa kidini mjini Garissa, na si kifo cha Mohamed pekee. Hussein Abdinur anauguza majeraha ya kuchomwa na stima.
He was taken to a military camp outside Garissa town, about 9 miles, tortured with severe injuries, and later on abandoned somewhere within the town. This has been an incident that has been continuing in this town since the so-called operation started.
Kwa sasa wenyeji wa Garissa wamesalia tuna maombi, huku wakitumai kwamba siku moja wahalifu hao watatambuliwa. Hamza Yusuf, KTN leo, katika maeneo ya Bula Sheikh, kaunti ya Garissa.
Na mtazamaji, lugha ya Kiswahili ni lugha yenye mawanda mapana, hasa inapozingatiwa kwamba ina ngeli na sarufi na visawe na methali na vitendawili na mambo kadha wa kadha ambayo unapokuwa ni ashiki wa lugha ya Kiswahili utakuwa ni mwenye kujifunza. Hata hivyo, kama ilivyo ada,
Tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi tunaangazia neno mshenga. Mshenga ni mtu anayetumwa kupeleka posa. Mfano katika sentensi: nilipotaka kuoa nilimtuma mshenga kuniposea mke wangu.